Wallahi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dua ya mwenye kudhulumiwa inajibiwa, na kinachoumiza zaidi mara nyingine dua ya wenye kudhulumiwa ni ya wazazi wetu wanaoombea watoto wao. Kuna wazazi wanaodhulumu watoto wao sana, na kuna watoto wanaodhulumu wazazi wao. Mzazi anainusha mikono anaomba Mungu, ewe Mola wangu, nipe haki yangu kwa huyu mtoto wangu. Kando na kuwa yeye ni mzazi, dua ya mzazi hairudi, kisha baadaye yeye amedhulumiwa na mtoto wake. Wewe tarajia mtoto huyo atakuwa na maendeleo gani na manufaa gani katika dunia hii? Hii ndio dunia ambayo kwamba tunaishi sasa, ilivyoharibika, ilivyokuwa mbaya zaidi. Dunia ambayo kwamba anachosema mke mume yuweza kumsadikisha, na anachosema mamake mume atakataa kusikia.
Ni tunu ya kheri tuloingojea, maneno mazuri tupate sikia.